Je, Yosefu aliwezaje kuishi na Bikira Maria bila mtoto mwingine angali Yesu alipatikana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Wapendwa, kabla ya kujibu swali hili, naomba tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa zawadi ya siku hii na uzima uliotujalia. Umtume Roho wako Mtakatifu atuangaze katika kipindi hiki ili ufalme wako uenee hapa duniani, nasi tuwe huru katika ukweli na sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Wapendwa watazamaji wetu, tuanze kujibu swali letu kwa kujua kwanza kiini cha swali lenyewe linalotaka kuelewa kwamba je, Yosefu aliwezaje kuishi na Bikira Maria bila kuwa na mtoto mwingine? Yosefu aliweza kuishi na Bikira Maria bila kuwa na mtoto mwingine kwa sababu Yosefu alikuwa ni mtu mwenye haki na mtu mwenye busara. Alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu, usihofu kumchukua mwanamke huyo kwa kuwa amepata hiyo mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alitumia busara yake akamchukua akaishi naye. Haya tunayasoma kutoka Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya 20. Wapendwa, kwanza tutambue nini maana ya neno bikira. Katika kamusi ya Kiswahili sanifu ya toleo la 2008, neno bikira maana yake ni mwanamke ambaye hajaingiliwa na mwanaume. Kumbe Bikira Maria alikuwa hajaingiliwa na mwanaume yoyote. Na katika maisha ya kanisa neno bikira linatumika katika mtindo wa maisha, yaani mwanamke ambaye anaamua kutoolewa kwa ajili ya kumtumikia Mungu anaishi mtindo wa maisha ya ubikira. Hivyo katika kanisa Katoliki watawa basi hawa wanaishi maisha ya mtindo huo wa ubikira. Bikira Maria hakuingiliwa na mwanaume yeyote katika maisha yake. Hili tunalithibitisha pale tunapomuona Mariamu anamwambia malaika, itakuwaje neno hili maana simjui mume? Tunayasoma haya kutoka Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 34 hadi aya ya 35. Sote tunaamini kuwa Bikira Maria ni mama wa Mungu. Ukweli huu unadhihirishwa kwa maneno ya malaika Gabrieli tunaposoma Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 31 hadi aya ya 32a, anapomwambia utapata mimba, utamzaa mtoto wa kiume, utampa jina lake Yesu. Yeye atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Mungu aliye mkuu. Wapendwa, huu ni utimilifu wa utabiri wa Nabii Isaya ambaye alibashiri kuwa bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, ataitwa jina lake Imanueli. Wapendwa, Bikira Maria ni mmoja tu, wengine wote tunaowasikia wanatumia tu majina ya Maria ama Mariamu, lakini Bikira Maria ambaye tunamzungumzia sasa, ambaye alikuwa ni mchumba wa Yosefu, ni mmoja tu. Kwa ubikira wa Maria alitakaswa na Mwenyezi Mungu, alikuwa ameandaliwa na Mungu mwenyewe kwa ajili ya kumzaa mwanaye wa pekee, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe kama ilivyokuwa tangu awali, aliandaliwa kumzaa Yesu Kristo, hivyo alibaki kuwa bikira wakati, kabla na baada ya kumzaa Bwana wetu Yesu Kristo. Hii inatokana na ukweli kwamba Yesu Kristo hakuzaliwa kama matokeo ya kushirikiana ya mume na mke, yaani wazazi wawili. Ndiyo maana tunasoma kutoka Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya 25, lakini hakumjua hata Maria alipojifungua mtoto wa kiume. Yosefu na Bikira Maria hawakumzaa mtoto yeyote. Ndoa yao ilikuwa ni ya ajabu. Ndiyo maana Bikira Maria alisema hamjui mume. Hapa tunasoma Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili maana simjui mume? Kumbe basi kuzaliwa kwa Yesu Kristo, yaani mimba ya Yesu Kristo, Mariamu aliipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Malaika Akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Maria akaendelea kuishi na Yosefu. Haya tunayasoma kutoka Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya 20 na aya ya 24. Malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto Yusufu na kumwambia, mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza. Akamchukua mkewe, yaani Bikira Maria, akaheshimu makubaliano ya Mungu ambayo alikuwa amepanga na mpango wa Mwenyezi Mungu. Akamwachia Mwenyezi Mungu amtumie mkewe kama yeye mwenyewe alivyopanga tangu awali. Wapendwa watazamaji wetu wa kipindi hiki kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, yaani Facebook, Twitter, Instagram na TikTok, kusema kuwa Maria alimzalia Yosefu mtoto mwingine baada ya kumzaa Yesu sio fundisho la Kanisa Katoliki, kwani mosi ni kushusha ukuu na utakatifu na ukamilifu wa Yesu kama alivyo mwana wa Mungu, mwana wa pekee wa Mungu, ndivyo ilipasika kuwa pia mwana wa pekee wa Bikira Maria. Pili ni kumzalilisha na kumshushia hadhi Roho Mtakatifu ambaye alifanya makao katika tumbo la uzazi la Bikira Maria ili kumwilisha neno wa Mungu, yaani mwana wa Mungu Yesu Kristo. Tatu ilikuwa ni kushusha hadhi ya utakatifu wa mama wa Mungu, kwani Maria alionekana kuwa ni mtu, angeonekana kuwa ni mtu aliyekosa shukrani kabisa kwa kutoridhika kumpata mtoto, yaani mwana wa pekee wa Mungu, yaani Yesu Kristo. Nne, ingekuwa ni sawa na kukosa busara kwa Yosefu ambaye alijulishwa na malaika kuwa Maria mkewe amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa vile Yosefu alikuwa mtu mwenye busara na mtu mwenye haki, yaani alithamini mpango wa Mwenyezi Mungu, alibaki kuwa na nguzo imara ya kuwa mlinzi wa Bikira Maria mama wa Mungu. Naye Yosefu alifahamu kwamba mke wake ametwaliwa na Mungu kwa shughuli maalumu, yaani ya kumleta mwana wa Mungu ulimwenguni. Kumbe sasa wale wanaotajwa wengine kama ni watoto ama ni ndugu zake Yesu ni wale wanaotajwa katika upana ambao hata sisi katika mila zetu za kawaida za Kiafrika katika upana wa kifamilia ama ukoo. Wapendwa watazamaji wetu, napenda kuhitimisha swali hili kwa kueleza kwamba Bikira Maria hakuweza kuzaa mtoto mwingine, na hivyo aliweza kuishi na Yosefu kwa sababu Yosefu alikuwa ni mtu mwelewa. Alipoambiwa na malaika kwamba amchukue huyo mwanamke, yaani Bikira Maria, na kukaa naye kwa sababu amepangwa, ameandaliwa kwa ajili ya kumzaa mwana wa pekee wa Mungu. Kwa kuhitimisha kipindi chetu, tumalize kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Ulikuwa nami Shemasi Baitoni Daimoni Kutwana kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino, Jimbo Kuu Katoliki la Songea.